Sasa mzungu ndiye alikuwa anawaambia leo mnafanya nini, na ndio mzungu ndiye aliwaonyesha mambo ya kamba, sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Na si mambo na kamba peke yake, kuna mambo mengi mtoto yangu yenye siwezi ongea hapa, labda mzibe kamera yenu kwa sababu najua inaonekana dunia mzima.
Mhm. Mm. Hello, hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kenye tunafanya, mjua kenye tunafanya kwa unajua final tumeleta daktari manze. Na daktari unajua ni mtu ametumwa na Mungu manze kufanya hii kazi, na daktari asante sana kwa kazi unaendelea kufanya manze. Unaelewa? Yeah.
Yes.
So kuna msichana hapa hivi ako na shida na ndio maana amesema nikuite kidogo muongee naye, alafu tuone venye unaweza tusaidia. Yeah, so kwaje?
Niko salama, nimeshukuru sana umeniita, na najua kila wakati ambapo naona simu yako najua kuna mambo ambayo imeshindikana, na ndio maana huwa nang'ang'ana upande wangu
Mhm. Mm. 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 Mm.
nifike kwa wakati.
Mm.
Asante.
Aya, unajua ni vizuri lazima pia nikuite ndio uweze kutusaidia mahali. Alafu uzuri pia unajua unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali, hiyo ndio uzuri yako.
Ndio, ndio. Uzuri ni kwamba naweza fanya hata kazi nikiwa mbali.
Mm.
Hata mi nafanya hapa kazi, mtu mwenye ako hata inaitwa United States anapata matokeo, lakini kwa sababu nimeona niko hapa karibu, nikasema acha nifike.
Mm. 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 Mm.
Unajua pia uso kwa uso inakuanga na umuhimu kidogo, alafu pia nikasema nikuje nikutane na yeye ndio mwenyewe anieleze kwa fupi alafu kuone vile kesi inaendelea.
Mm. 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 Mm.
Asante.
Haya. So Sonia, daktari amefika, wewe unaweza muongelesha kidogo alafu umwambie unataka kufanyia nini.
Sasa daktari, nashukuru sana kufika.
Yes, habari ya wewe?
Mimi naitwa Sonia. Nimekuwa nikifanya kazi US, like na travel sana. Sasa mali yangu nimekuwa nikitrustia bwana wangu. Lakini venye nimerudi Kenya a month ago, kuja ka realize that my whole family actually wameshikana tu wote waninyang'anye mali. Sasa sahii nimesikia mamangu ndo ako na documents nataki kunirudishia. So nilikuwa nataka unisaidie.
Document ya mahali ambapo ulikuwa umejenga, mahali ambapo ulikuwa umenunua.
Nyumba yangu, biashara zangu zenye zote ziko huku Kenya, zote nilikuwa nimeandikisha bwana wangu. Sasa venye nimerudi nikapata bwana wangu alishikana na sister yangu, kumbe pia sister yangu alikuwa ameshikana na mama yangu, mali ziwaendee. Sasa hii documents zote ziko na mama yangu na wataki kurudisha. Sasa mimi nataka tu nisaidie nirudishiwe tu mali yangu. Juu hii familia wameniumiza ya kutosha.
Sawa sawa, nimeshukuru sana na nimeshukuru sana, na usikuwe na wasiwasi, utasaidika.
Sasa
Na mtoto yangu pia Mungu akusaidie sana.
Mm.
Nimeona bila wewe sasa kesi kama hizi kupatana nazo, na najua ni wengi ambao wanateseka na ni wengi ambao wanapitia wanadhulumiwa kama sasa vile huyu msichana anadhulumiwa.
Mm. Mm.
Mungu akusaidie sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
So mtoto yangu, umesema mama ni huyu. Habari ya mama?
Nzuri.
Huyu ni mtoto yako?
Mm.
Okay. Okay, nimeshu naona. Sasa mambo ambayo unafanya unafurahia?
Mambo gani unaniuliza?
Mambo ambayo mtoto ananiambia saa hii kwamba kuna vitu ambazo umemdhulumu.
Sijamdhulumu, si ni mtoto wangu. Na vitu zake si ni zangu.
Okay. Okay, sawa sawa. Dada yako ni nani hapa?
Dada yangu wa pili ni huyu. Walishikana na mama yangu akaenda kuolewa kwangu kama sijui. Sasa nilirudi nikapata ameolewa kwangu kama sijui, sijaelewa. Na nimesikia yeye ndiye alichukua mali zangu, documents zangu zote akapelekea mama yangu. Ni kitu alikuwa amepanga na mama yangu aende kwangu achukue mali ampelekee yeye.
Okay. Sawa sawa. Sasa kabla hujaenda mbali, kwa nataka niongee na mama kidogo. Habari ya mtoto yangu?
Nzuri.
Nimeshukuru sana uko hapa kwa kikao, kwa sababu kuna kesi zingine huwa naitwa, unapata mwenye amedhulumu ametoroka.
Mm.
Mm.
Sasa inabidi tena nirudi tena nifanye kazi arudi, ajilete, ndio sasa kesi iendelee.
Ajilete. Mm.
Lakini naona hapa mama yako sasa ni mtu ambaye tunaweza ongea face to face, ni vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mama, unajua wewe ni kama mtoto yangu.
Siwezi zaa mtoto kaa wewe.
Mm.
Mm.
Nasema wewe ni kama mtoto yangu. Sasa wewe ni kama mtoto yangu, mimi kwako ni kama baba yako, inafaa chenye naongea uniheshimu.
Mtoto wako aje? Hey. Ati wewe ni baba ya nani?
Sasa mtoto yangu, kuna mambo kidogo nilikuwa nataka kuongea na wewe na kabla
Watoto wangu ni hawa. Sasa ni address venye nafaa. Watoto mimi niko na watoto wangu. Wewe si mtoto. Mimi si mtoto wako. Mm.
Unajua mtoto yangu, Msafiree,
Mm. Mm.
watu hubadilika sawa sawa, kwa sababu wakati napiga darubini huyu mama kuna vitu mingi sana ambazo amefanya.
Mm. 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 Mm.
Nikisema kwa rangi hata haiwezi eleweka kwa sababu ni mambo mengi. Yeye ndiye amebomoa hii familia. Na hata mtoto wangu mahali amefika ameng'ang'ana hata ndiye afike hapo. Ulisema ulinunua nyumba?
Nimenunua nyumba na niko na biashara kadhaa huko.
Hata ndio akang'ang'ane mpaka save pesa ya kununua nyumba, ameng'ang'ana. Na iko ng'ang'ana yote ni juu ya mama. Sawa sawa, amekuwa ni kama kizingiti ya maendeleo kwa huyu msichana. Sawa sawa.
Kizingiti. Ningekuwa kizingiti wangefika kwenye wamefika.
Huyu daktari ana mambo mingi, si aseme tu Kenya amekuja kusema tu.
Wewe nyamaza na tunataka justice hapa.
Naongea na yeye.
Aseme Kenya anasema juu sasa mambo ya vizingiti sijui nini.
Wewe tulia tu.
Kila mtu nitampea muda wake aongee, kila mtu nitampea nafasi. Kwa sababu naamini kabla sijafika hapa kila mtu amepewa nafasi na ikashindikana, si ndio? Kabla nifike hapa kila mtu alipewa nafasi na ikashindikana.
Daktari,
Unafanya nini hapa sasa? Daktari, wewe kazi yako ni gani sasa?
Nyamaza.
Mambo ya familia.
Kwa hivyo amekuja kutibu nini? Sana sana tunataka hiyo matibabu. Juu hiyo matibabu wewe unakuja kutibu nini?
Juu una wazimu wenyu wote.
Sasa wewe imefika mahali unanitia ati daktari anakutibu nini? Juu mimi sijaona amebeba vitu za daktari.
Wewe atakutibu na mali yangu itarudi. Utarudisha mali yangu.
Oh. Kwa hivyo umeanza kunitia watu wa kunifanyia hizo ni nini? Sana sana ni masosara ama ni nini?
Inabidi.
Naongea na wewe.
Ongea na yeye muelewane basi.
Naongea na wewe.
Huyu ama huyu. Sana sana juu ilikuwa ni huyu. Sasa nashindwa nimeletewa sijui ati daktari na daktari anakuja kunitibu wapi? Mimi nina kasoro.
Hauna
Sasa mtoto yangu,
Mama, lakini msikize, mimi naona hadi anaweza saidia familia yetu.
Mtoto yangu
Documents zingine.
Wewe nyamaza, hii ni mambo ya familia.
Acha daktari aongee.
Huyu mtoto wako umesema anaitwa Sonia, ametoka mbali, sawa sawa. Ni mtoto ambaye amejitafutia akiwa mdogo, ameng'ang'ana mpaka mahali ambapo amefika, na nikipiga darubini yangu amekusaidia, sawa sawa, Amekusaidia mpaka naona amejengewa nyumba, mtoto yangu nyumba mpaka amejengewa, lakini ni mtu ambaye haridhiki na kila anapewa, sawa sawa.
Darubini na kudanganya.
Ni mtu ambaye haridhiki na kila anapewa, anataka kila kitu, anataka kila kitu. Na wakati aliona mtoto wake mahali yako anaendelea vizuri, amenunua nyumba, ako mpaka na bwana ambaye walikuwa pia wanaendelea vizuri. Sasa mama tamaa ikaingia.
Kwa hivyo huyu mumemlipa ndio kwa maana amekuja kuongea hizi vitu.
Mpaka story anajifanya mambo ya
Darubini.
Si kila mtu analipa kwa kaa wewe. Si kila mtu anapenda pesa kaa wewe.
Hapa. Hii
Mimi naona anaweza tusaidia.
Si amekuja mkiwa hapa. Nani amempea story?
Hii tarubini gani mnasema tarubini gani?
Unajua mtoto yangu kitu ambacho naona na ambapo mama alikosea. Wakati mtoto alianza kuunda pesa, sawa sawa, alianza kutengeneza pesa, kitu ya kwanza alianza kushughulikia mama. Ka make sure amemnunulia shamba, akamjengea. Sawa sawa.
Angenishughulikia singefanya hivyo.
Sawa sawa. Baada ya kuona mama ako sawa ama maisha yake inaweza kuwa mzuri, sasa sasa haina mahitaji mingi, ndio mtoto akaanza kufanya nini? Kuanza kujishughulikia, lakini hakumsahau. Sawa sawa. Sasa wakati mama aliona hivyo, anaona ni kama mtoto amenisahau. Sasa ndio sasa tamaa ikaingia. Sawa sawa, lakini mtoto amekusema ukweli, nikiangalia mtoto amemsaidia, lakini alianza na yeye kwanza. Kamsaidia, kamjengea nyumba. Sasa wakati mtoto alianza kujitafutia yeye, unaona mpaka mtoto hakupata nafasi hata ya kununua shamba, alienda kununua nyumba mara moja. Sawa sawa. Sasa mama ndio tamaa ikaingia na akaamua kuingilia familia. Na pia pesa kidogo ambayo mtoto alikuwa anamrushia akaanza kufanya nayo raha, mtoto yangu akaanza kufanya nayo raha. Na Sonia anajua mama yake vizuri. Sawa sawa, anajua na akaona nikiamua kila kitu natumia mama, kila kitu natumia mama, atabaki bure. Sawa sawa.
Zote.
Anaharibu kila kitu. Na sasa ndio mama akaamua kuingilia familia yake, akaamua kuingia vile ataanza kupata hizo pesa kutoka kwa msichana yake, but indirect. Sawa sawa. Ama mtoto yangu ndiye nimeenda vibaya. Sasa msichana alikuwa ameolewa na alikuwa na bwana, na bwana ndiye alikuwa kwa hiyo nyumba ambayo Sonia alikuwa amenunua. Sawa sawa. Na mtoto wake wa pili pia alikuwa ameolewa. Sasa alienda akaongea na mtoto wake wa pili, na kuongea tu kuongea kuelewana, unajua ile ya kulazimisha. Kaenda akamlazimisha, akamwambia nataka ufanye hivi, usipofanya hivi na hivi Mwenyewe alijua chenye alimwambia, sitaki kuongea hapa.
Sasa hizi story zote ni za nini?
Sawa sawa.
Hizi story zote ni za zinatusaidia nini hapa? Hii story
Sawa sawa.
Anasema ukweli.
yote ni ya nini?
Unajua upendangi ukweli. Sasa hii ukweli imetoka inakuwasha.
Hii story yote ni ya nini?
Wacha aseme ukweli yenye iko.
Hadi at least ameona hizo vitu watu waseme ukweli.
Unaona venye pesa yako ilienda. Kama umemlipa hivyo nataka kukudanganya tena pesa iende.
We nyamaza, unaongelelea nini kwanza?
Unajua ni babako na
Hata ufai kuwa hapa.
Daktari, endelea.
Wacha waongee tu, haina tatizo.
Na unyamaze.
Tulia bro.
Wacha waongee tu, haina tatizo. Kila mtu nitampea nafasi yake.
Mm.
Na hapo ndiye akaenda kwa mtoto yake akamlazimisha aende aanze kukaa na
Mm. Mm.
kijana wa mwenye ambaye alikuwa ameoa Sonia.
Wewe uliona nikimlazimisha?
Mhm.
Na sasa juu alikuwa anajua Sonia anamtumia pesa,
Darubini gani?
Mm.
huyo mtoto sasa amefanye nini? Aanze kuchukua pesa kutoka kwa huyo kijana akimpatia, kwa sababu aliona pesa ambayo anapewa ni kidogo, ambapo alikuwa amesahau kwamba mtoto amemfanyia kazi mingi sana yenye hata huwezi hesabu.
Mm.
Na tena akamtuma akikaa kwa hii nyumba aanze kutafuta nini zile vitu, kama kuna biashara, yani yeye ndiye akuwe kama spy. Unaelewa spy ni nini?
Mm.
Mchunguzi. Kama ni nyumba ilinunuliwa pesa ngapi, kama ni document ni nini na nini ambacho ako nacho, kama yani chochote ambacho mtoto amepanga aenda ajue na kwa anamletea ripoti. Sawa sawa. Na sasa pia kwa sababu mama nimekuambia tabia yake ni mtu ambaye akikuja vizuri anaweza badilika, na pia akikataa hiyo ni shauri yake, kwa sababu kila mtu ako na mzigo wake.
Wewe ndio utanibadilisha.
Wakati msichana wake wa pili alitoka kwa bwana, yeye akarudi huko. Sawa sawa.
Mm.
Na ni mtu ambaye wakaenda wakaanza kuongea, wakaanza kufanya mambo yao, hata wamepanga kuoana.
Tabia zake hizo.
Mhm.
Sawa sawa, kwa sababu documents msichana baada ya hiyo msichana wake wa pili kwenda kuiba hizo document akamletea, alikuwa amepanga sasa kufanya nini, kurudi kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ambayo mtoto wake alimjengea anataka kuuza, alafu kwa sababu hii ingine ni kubwa, yeye anataka sasa arudi hapo, aishi hapo, waanze maisha na kijana ambaye ameoa msichana yake.
Mm.
Sawa sawa.
Hapo darubini kabla.
Umesikia sasa venye plan ilikuwa?
Tamaa.
Mm?
Unaona na hata kama hizo.
Nasikia tamaa ya mamangu. Alafu akiambiwa ni mbaya hataki kuitikia. Sasa sisi ndo tunaonekana sisi ni watoto wabaya juu tunasema ukweli yake. Hizo ndo tabia zake.
Mi kwanza amenitumia hiyo time yote.
Na mambo ambayo inaendelea kwa hii familia ni mingi, mtoto yangu.
Mm.
Mambo ambayo inaendelea ni mingi, kwa sababu hata nikipiga darubini naona kijana ambaye alikuwa ameoa Sonia, bwana yako ako hapa.
Mm. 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 Ule
Habari ya kijana?
Nzuri sana.
Naona upio kwa kikao.
Niko hapa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Yano.
Ian. Ian. Ian, mambo na kamba unafanyia nini?
Si nilishasema.
Hebu ambia daktari saa hii.
Daktari si anaona darubini basi anajua.
Mm. Acha basi atuambie.
Sasa kijana,
Mm.
baba yake mambo na kamba hata sikupenda kwake.
Mm. Mm.
Alikuwa na baba kijana Ian, baba yako itabia kamba baba yako ndiye amekuambukiza.
Mhm. Mm.
Unajua babangu.
Tulia tu kwanza tueleze.
Baba yako alikuwa na rafiki ambaye walikuwa na mzungu.
Mm. Mhm.
Sasa walikuwa wanafanya hii mambo ya watu wazima na wana record.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wanatumia mzungu.
Mm.
Mzungu anaenda anaweka yuko kwao, anaenda kuuza na anawapatia pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa mzungu ndiye alikuwa anawaambia leo mnafanya nini, na ndio mzungu ndiye aliwaonyesha mambo ya kamba.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na si mambo na kamba peke yake, kuna mambo mengi mtoto wangu yenye siwezi ongea hapa.
Mhm.
Labda mzibe kamera yenu kwa sababu najua inaonekana dunia mzima.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Ni mambo mengi, mambo mengi.
Mm.
Wengine mnafungwa mikono, wengine hata mnafungwa miguu.
Mm. Mm.
Wengine wanafungwa inaitwa upside down, kichwa chini
Mm.
Unasema familia yetu imeharibika.
miguu juu.
Mm.
Sawa sawa. Ni mambo mengi sana, na alikuwa anapewa instruction
Familia
Mm.
na walikuwa na record.
Nilikuwa najua.
Mm.
Baba ya wanaenda wanauza, ndio wanafanya nini, wanapewa pesa ama wanapewa kitu ambayo inawasupport.
Mm. So huyo mzae baba ya Ian alikuwa anafanya na mama ya Ian, Ian akaona.
Yes. Sasa hii ndio nakwambia hizo vitu kuna ni vitu na baba yeye naye anafanya na baba mama yake peke yake, alikuwa pata na watu wengine, lakini kwa njia moja au nyingine Ian akaona, alikuwa anaona
Mm. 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 Mm.
Venye mnasema mama yenu ni
Mm.
mahali alikuwa Ian alikuwa anaona,
malaya. Unaona iko pande yote?
Mm.
na sasa akaenda akaanza kupractice.
Shinda hapo mkinitangazia tangazia.
Oh, Ian akaanza kupractice.
Akaanza kupractice na ndio mahali ilifika hapa, na kama imejulikana
Mm. Mm.
Si mlikuwa
imefika hapo.
Mm.
mnanitukana?
Alijulia kwa baba yake.
Mm.
Sawa sawa. So mambo ni mengi. Nimeona kuna kijana yangu hapa pia, habari ya kijana.
Nzuri sana.
Kijana ambaye amepigana na Umaskini. Amepigana umaskini kweli kweli. Na ndio maana popote ambapo kuna pesa, chochote ambacho ataambiwa yeye atafanya. Sawa sawa. Na hata wakati mama ya Sonia alikuja kumwambia hii mambo yenye ameambiwa, hata kufikiria mara mbili, kwa sababu aliona popote penye kuna pesa yeye ako hapo.
Laana ya umaskini.
Sasa ni kijana ambaye anaweza jituma kama tu vile unajituma, ambaye anaweza tafuta kazi na akabadilisha maisha yake. Lakini kwa sababu sasa akili yake yote inaangalia mahali kuna pesa, ndio maana anaweza fanya chochote. Na akili kama hiyo ni akili ambayo inaweza kuingiza kwa moto ambayo huwezi toka. Sawa sawa. So kabla nimalizane na hii kesi, tafadhali kila mtu nitataka ajikubali, abebe mzigo wake na akubali kubadilika. Lakini ukikataa kubadilika, hapo sasa unanielewa vile huwa tunafanya. Sawa sawa, ukikataa kubadilika ndio utajuanga ile upande wangu mwingine. Sasa kabla niende mengi, mtoto yangu ambaye umekataa nisikuite mtoto yangu, sawa sawa, mimi sitaki maenda maneno mengi. Kitu ya kwanza Soni, umesema wamekatalia kwa shamba ambayo ulinunua nyumba. Na nikipiga darubini ni ukweli mmepanga paka kufanya nini, kuingia hapo, na paka mahali shamba ambayo ulikuwa mtoto wako amekununulia paka umejenga, unataka kuuza. Sawa sawa. Hata najua ukitoka hapa ulikuwa unaenda kupanga na kupatana na huyo mtu uuze mahali ulikuwa unaishi, ndio sasa urudi huko kuja kusumbua mtoto yako. Sawa sawa. Sasa hiyo mambo yote na cancel. Na cancel. Na kucancel namaanisha hizo documents ambazo ulipewa ambayo ni ya Sonia, mahali alinunua nyumba na hiyo plot. Sawa sawa sawa. Kikao ya pili, ile ni ya kwanza. Kikao ya pili nataka ukikuja kuja nayo. Sawa sawa. Title deed ya hiyo nyumba na hiyo plot ambayo mnaishi. Sasa nataka nianzie hapo mtoto wangu. Najua mambo ni mengi lakini nataka nianzie hapo. Nataka nianzie hapo tafadhali. Alafu kijana yangu tafadhali, najua mama anaku confuse kwa sababu anakupea pesa kidogo kidogo 10,000 15,000. Tafadhali isifanye kuingiza kwa moto ambayo labda haikuwa moto yako, ama isikuingiza kwa vita ambayo si vita yako. Tafadhali.
Bibi yangu anaita moto. Atataingiza kwa moto. Bibi yangu asimuite moto.
Sawa.
Sawa sawa. So hiyo ndio ripoti ninaweza peana. Nitawapatia siku mbili peke yake.
Siku mbili.
Wakuja kwa kikao na wakuja na kila kitu. Yes, mtoto yangu.
Mimi nataka usaidie familia yetu. Nimechoka kukaa na like familia yenye kuna mambo mingi hivi, mara mama anafanya hivi, anachukua bwana ya sister ya mtoto wake, mara sister yako anakuuza kwa bwana wake mwingine. Like nataka familia normal.
Mtoto wangu, ungesikia vile nilianza kuongea nilisema hakuna mtu ambaye hawezi badilika.
Wewe tusaidie tu.
Sawa sawa.
Mamangu anaweza badilika kweli?
Nilisema hakuna mtu ambaye anaweza badilika. Kitu ya kwanza bora akubali. Sawa sawa. Lakini kwa nia yake nataka kwanza nimpe test moja. Akuje na nini? Na hizo document. Akikuja nayo najua kwamba mama yake atabadilika. Sawa sawa. Asipokuja nayo nitajua cha kufanya na make sure familia yenu nimeisafisha. Sawa sawa.
Kusafisha aje? Kuimaliza ama?
Mama,
Ni nini kubwa sana itafanyika nisipoleta?
Hakuna kitu itafanyika.
Na ni nini anakanika ananizia uoga.
Umepewa next meeting, ukuja na hizo vitu.
Na sile
Ni sharp boy anasafisha.
Nini shida yako? For once tunajaribu kubadilisha familia yetu.
Ni sharp boy, hakuna
Hakuna kuuza uoga.
Hadi
Kumaanisha atafanya nini kubwa sana sana?
Baba asaidie familia yetu, anafanya tu familia yetu anaachana. Juu sister yangu afai kuwa na fight na mamangu juu ya mbaba. Hai make sense.
Mtoto wangu usikuwe na shaka. Kama unajua Msafiri anakuelezea kazi ambazo nimefanya. Sawa sawa. Sasa usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Wewe jua kwamba
mnataka kutusafirisha ama mnataka kufanya nini juu?
Sawa tu.
Sana sana nini anataka kutufanya kutusafirisha ama?
Tutulie usaidike hata.
Nini hapa ni kusaidika,
Uko nazo. Sasa ujaribu kutengeneza maisha yako unazeeka.
Sasa hapa tunajaribu kutengeneza familia.
Hapa watu wakunifanya nini? Wakuja wafanya nini? Mimi siogopangi by the way.
Ulikuwa unajua babako anarekodi hizo video anauza?
Sikuwa najua hiyo story.
Ulikuwa unajua, wewe ulikuwa unaona ni style.
Mimi naona hivyo tu ndo anakula watu. Sikuwa najua ana record.
So na uzuri ulisema anakuanga na wasichana wengi. Sawa daktari.
Sasa roho kama hizo ndio kabla tumalize shughuli hii.
Sikia wewe anakuuliza huyu daktari.
Mimi naweza badilika.
Sasa we mambo yako ndio tumeanza na ndio nijue kwamba uko tayari, mnakujanga unaniengelesha sawa sawa, kwa sababu hapo kwa kesi ambayo nimekuja Ni ya Sonia. Sawa sawa. Sasa siwezi toka huku nianze kushughulikia mwingine, lakini kama uko na roho na kama uko na unaona kweli unaweza badilika, tukimaliza hapo unaweza nitafuta.
Sana sana ni mimi ndiye anafuata. Apeani.
Sawa sawa, kuja uniambie daktari kuna hivi na hivi, alafu nitajua vitakusaidia.
Sawa.
Sawa sawa.
Aya.
Lakini kwa mengi zaidi na kwa machache zaidi, tafadhali mtoto yangu usikose kuja na hiyo title deed ya hiyo shamba ya Sonia.
Ungefanya tu kenye anaweza fanya saa hii juu sasa.
Na mtoto yangu pia
Anakupeanga warning kwanza. Daktari unasemaje?
Wasikose kuja na hiyo title deed ya
Hizo warning andika na capital
Wewe
zenye
letters.
nyamaza.
Nyamaza, hizi mambo yenyu ni mambo ya familia yetu.
zilinunuliwa ya Sonia. Na pia kijana yangu asiingie
Nishazoeanga hizo mawarning, hiyo ni kitu ndogo.
Kijana?
asiingie kwa vita ambazo ajui mwisho wake itaishaje.
Hata nazo.
Tafadhali, ni kijana mdogo.
Kwa hivyo mimi ndio nawezana nazo. Mnaniletea hapa vita niwezane nazo. Mnimalize mfanye.
Si kama hutaki vita surudishe mali.
Mnimalize mnifanye
Hatutaki kukumaliza or
Daktari angefanya tu kenye anaweza fanya, angefanya tu
Mnataka sana sana kunimaliza, mwambie
anything. We
mapema.
nimalize.
Hizo warning zako hata andika na capital letters.
nyamaza, hii haikuhusu, haikuhusu.
Andika venye nataka kuziandika, hakuna kuikaa
Kwenda.
Mama,
hakuna.
Hatukumalizi.
Nimalizeni kama mnataka
Daktari.
Yes.
Saidia kama
kunimaliza.
Daktari nini?
mzazi.
Wewe umepeana siku mbili.
Na hapa hakuna kitu mnapeana.
Siku moja ama ngapi?
Tunakujali,
Moja.
Nimependa sasa, kwa sababu ya kiburi ambacho anaonyesha,
Mnanijali mkiniitania nikuje nipewe warning.
Eh.
nitampea siku moja mtoto yangu.
tunataka kufix familia yetu.
Peana hata saa.
Kwa sababu ya kiburi siku moja.
Ai.
Kwa sababu ya kiburi ambayo ananionyesha, nitampea siku moja.
Hata ukinipatia masaa, leta hata masaa.
Lakini baada ya hapa nitaongea na Sonia kando, utazima kamera, alafu tutapanga vile mambo yote itakuwa sawa sawa.
Sasa daktari, mimi venye nimekusikiza na naona nitasaidika.
Yes.
Naona utanisaidia kabisa. Juu najua kazi yako ni mzuri. So nasema asante sana kukuja na najua utanisaidia.
Asante. Baada ya hapa tutaongea mengi zaidi na tupange vile hii mambo itakuwa sawa sawa. Na nakuahidi kila kitu itakuwa sawa, na sio mali tu, hata familia nataka ikuwe sawa sawa sawa. Unajua hakuna kitu ya maana mtoto yangu kuwe na mali na una familia sawa sawa. So tutasaidiana.
Aya.
Najua kuna mambo mengi sana ambayo inaendelea yenye hata labda huwezi tamani kuwe associate na familia kama hii, lakini nitakusaidia sawa sawa. Nimeshukuru sana.
Aya.
Asante sana.
So daktari amekupea siku moja. Anapendanga siku mbili but sasa juu uko na kiburi amekupea siku moja.
Apeane yenye anapeana.
Sawa basi. So mtaongea na daktari baadaye, si ndio? Yeah.
Yeah.
Utachukua namba yake pia anaweza kufanya kazi hata ukiwa mbali poa. Yeah.